Furaha. Kila anayeolewa husema furaha nimpate mume mzuri, tukajenga nyumba, tukaa tunaishi, tukazaa na watoto na furaha itapatikana. Je, ni kweli baada ya kumpata huyo mume na mkazaa watoto mkajenga na nyumba, hal tujadu saada, furaha imepatikana? Na hata huku nako pate mke mzuri mrembo, nizae naye watoto, tule bata, tule maisha, furaha itapatikana. Je, baada ya kuoa brother, furaha unayo? Why? Bali kuna wengine wanasema wakati huo huo, natamani itangazwe, natamani ipigwe firimbi, kila mmoja amwache mke wake aende kwao, kila mmoja aachwe na mumewe aende kwao. Binti akiolewa, Sheikh Musa anaalika watu wengi, nitafurahi. Hakuna hata mmoja anayesema nikishaolewa njoni munitembelee miezi, munione nilivyopasuka, nilivyopigwa. Hakuna hata mmoja. Kila anayeaga nyumbani anaondoka anakwenda kufurahi, lakini mwisho wa siku hafurahi, anaachwa. Na wanaume nao, kimua mke wangu kitoka nitaenda naye, lakini hapatikani. Sasa leo nitazungumzia mti wa matunda wa ndoa. Jamanini, ndoa haihitaji ndoa elimu ya university, haihitaji ndoa uwe na shahada ya Azhar Sharif Masri kama Ustadh Talib aliotoka hapa. Ndoa haihitaji vitu hivyo. Unaweza ukawa hata darasa la saba hujamaliza na ukatisua ndani ya ndoa. Ndoa inahitaji timing tu, inahitaji timing tu. Mambo ya ndoa yalivyo si huku tu, bali mambo ya ndoa ni huku na huku. Sawa, ni huku na huku. Kuna mambo ukiyafanya ndoa itakuwa ina furaha. Nani anayeanzisha mahusiano? Nani anayeanzisha mahusiano? Wengi mmeolewa, wengi mmeoa. Nani anaanzisha mahusiano? Mwanaume. Mwanaume ndo mwanzilishi. Hata mimi nayo mahusiano, lakini mimi ndo mwanzilishi. Na ndo sunna ya mambo yalivyo. Japokuwa inakuja saa nyingine opposite. Mwanamke anaweza akawa mwanzilishi, lakini mara nyingi sana mwanamume ndio mwanzilishi. Anaanzaje? Anaanza tu, nataka nikuoe. Anaanza hivyo? Haanzi hivyo. Anaanza na neno linaloitwa almurawida. Kwa Kiswahili kumchumbia mtu au kumtongoza. Matongozano. Sawa? Matongozano lazima yawepo. Wanasema sasa pale mwanamke na mwanamume wakianza kutongozana, bila shaka mwanamume ndo anamtongoza mwanamke. Pale upendo wa mwanamke uko chini na upendo wa mwanaume uko juu. Mwanamume ameumbiwa kuona. Mwanamume thamani yake ipo katika macho, jicho linamshughulisha mwanamume. Kapita binti, kuna mambo kayaona, na kama unavyoona kila mtu ana jina lake, kila mtu ana macho yake.
Basi kila mmoja ana choice yake. Mwingine anasema huyu wa nini, sio saizi zangu hizi. Mwingine ntakipata lini? Hekima ya Mwenyezi Mungu ili kila mtu apate wake. Na mwanamume katika kutizama huyo mchumba hatizami kigezo kimoja, atizama vigezo vingi, dini kidogo iwemo, sawa eh? Pua ndefu mwingine, mwanamke mrefu, mwanamke mweupe. Na kila mmoja hapa, huu moyo wake ungekuwa wazi, ungeona majibu ya kila mmoja. Ala, kuna anayetaka wazee, kuna anayetaka vijana, kuna anayetaka wanene, kuna anayetaka wembamba, kuna anayetaka weusi, kuna anayetaka weupe, kuna mwingine hachagui, kuna mwingine hachagui. Usishangae hapa, kila mmoja moyoni, kila mtu ana wake. Sawa, tunafanya kazi wote, lakini yule ananifahamu, anaiumiza sana nafsi yangu. Na hayo ni maradhi, na wala si ushetani, ni neema ya Allah. Kupendwa ni neema, na kupenda, sijui mnanielewa, kupenda nako ni neema bwana. Sawa. True love is not work. Work is to get who loves you. Hiyo ndio kibarua sasa. Hii ni hope. Ukiona pahala macho yako yameona yakanasa, mshukuru Allah, kwa sababu hiyo sehemu itakuletea utulivu. Sisi hatutulizwi na feni na nyumba na pesa. Yaani sunna ya maisha ni kuwa na mwenza, ili halina mjadala. Hata ukimiliki gari, raha ya gari niendeshe hapa pembeni mke wangu. Saa nyingine ukikosea gia, kumbe unashika pole. Na akishaka huyo mke mbele, utasalimia mtaa mzima, kila unapopita unashakiwa, vipi? Salama bwana, tunapita tuna haraka. Una hata haraka, umewafuata. Hata raha ya pesa, nitafute mimi pesa, ahesabu mke wangu. Hebu hesabu mama, ziko ngapi hizi? Japo unajua. Yaani ndoa imeitwa katika milango mingi, nisaukum harthul lakum, lakini ukifika pale pengine hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Sehemu nyingine wameitwa nguo. Yani ndoa imeitwa kwa majina mengi, imeitwa nusu ya dini, imeitwa nguo. Yani ukiwa na mke umevaa, ukiwa na mwanamke umevaa. Hata ukipita pahala ukishikana mikono hivi, yani wewe mwenyewe unafurahi. Jamani, ndivyo sivyo? Au wewe ukipita pahala wawili wapenda nao wameshikana mikono, lazima ugeuke. Hatusemi. Si ndio hivyo? Hasa awe na suna zake na ndevu zake na mkewe wameshikana mikono wakipita, yani unaona wivu. Anayaona mke ni nguo. Na mwanamke naye vile vile pia akipata mwanaume anayempenda anafurahi vitu kama hivyo. Sasa mwanamke akienda kutakwa na mwanamume, mwanaume kuna vitu amazing, kuna vitu vinaitwa tasurru nadhirin, kuna mutul ain, kuna vitu vimemshawishi, vimemvutia, akashindwa kutahammal, akanyanyua mguu mosi, mguu pili, akaja kumtaka mwanamke. Sasa ule wakati anatengeneza mazungumzo mazuri, hata kama ni message ataandika, ataifuta mara mbili mbili, ile neno ile si zuri. Hata maneno atakayompelekea, unajua kuna zile sauti za wapenda nao haziko kafu kafu. Hata akipiga na simu, hello, nabii, kapoa, So hivyo bwana. Lakini akiongea na jamaa yake, niambie, sema basi fasta fasta inakuwaje? Lakini akija huku ana chini ile sauti. Naambia hello, oh sorry. Na huyu naye pia vile vile, japo akiongea na mzazi wake, ndio mama shakusikia, nitaenda baadaye, lakini akipigiwa na huyo mshefa, hata kama kizungu akijui utasikia ai, itakuwa surprise. Yaani ukimwona tu mtu anatabasamu akiongea na simu kama sheaji, ukishaona inshallah, ukishaona hizo inshallah hizo, sio simu ya kawaida, sio simu ya mjomba wala ya shangazi. Unanielewa jamanini eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mapenzi, na mapenzi ni jambo kubwa. Hata yeye Mungu anayapenda mapenzi. Anasema watu wakiacha dini atawaleta watu wengine, si kuswali wala kufunga. Ishu ya mapenzi, wampende Mungu, Mungu naye awapende. Mapenzi, mapenzi ni jambo kubwa. Hata hapa kazini mkiishi kwa mapenzi, mkaishi na shekhe wenu kwa mapenzi, yani mna maisha ya pekee. Na majumbani kuna moto kwa sababu kumekosekana mapenzi. Baba na mama wakiwa na mapenzi, watoto wanaozaliwa katika penzi lenye mapenzi wanakuja kizazi chenye afya. Lakini mapenzi yana gharama. Israel hubbu tahsulul hubbu. Panda mapenzi upande mapenzi. Leo kwa sababu mwanaume ndo anaanzisha mahusiano, tunataka tumuhusie aishi vipi na mke wake. Mwanamke akitakwa upendo wake uko chini, sawa eh? Ina maana huyu mwanamume kila siku atakuwa kuna vitu anampa huyu mwanamke mpaka ile mapenzi yanakuja juu, kwa sababu mwanamume kuna vitu kaviona, lakini mwanamke yeye mapenzi yake yanaingia haraka mwilini kwa kupitia kusikia. Kwa hiyo akisikia sauti nzuri, hasa sauti ya kumsifu, yani kumsifu mwanamke ni jambo la kuhitajika. Isipite siku umsifu mkeo. Mpaka wanasema kumwambia mke wako na kupenda kwa siku, kama unaweza hata mara 1000 mwambie nakupenda. Yani kama unavuta tasbihi, nakupenda, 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 I love you, I love you, I need you, I need you, uhibbuka. Yani sema ana amut fik, ana amut fik, ana sema kwa lugha unayoijua, nakupenda, nakupenda, kwa sababu wanasema kila dakika 3 kisaikolojia, watu wa saikolojia wanasema kila dakika 3 zikipita mwanamke anasahau kama anapendwa. Kila dakika 3 kisha sahau. Ndio maana saa nyingine anauliza, hivi unanipenda wewe? Saa atakasikie kutoka kwako, ndio nakupenda. Sasa jamanini, tutajifunza vitu vitatu leo. Mwanamume ukimuoa mke wako, tambua upendo wake ni mkubwa sana. Mwanamke kaacha kila kitu kwao kakufuata wewe, alichofuata na gharama yake kubwa, amefuata upendo. Wanasema mwanamke ana njaa kuu tatu. Mwanamke ana njaa ngapi? Tatu. Andika hizo. Mwanamke ana njaa kuu tatu. Tena njaa hizi zimeandamana na kiu. Unajua Sheikh, mtu akiwa na njaa hajakula asubuhi, mchana ukapita na jioni, anaweza akala sehemu sio sahihi. Njaa ikipitiliza inapanda kichwani, anaweza akapita msibani au pahala panasomwa khitma, Akakuta watu wanakula, yahe karibu moja, tuendeleeni, bwana haya acha tu, kwa sababu ya njaa. Msiba huu kuhusu unaenda kula ili iweje? Kwa sababu ya njaa. Wake zenu, wachumba zenu wana njaa kuu tatu, na hizi njaa zilizokuwa na kiu, wallahi wa kumshibisha njaa hizi ni mume wake. Na usipomlisha, narudia tena, usipomlisha ujue atakwenda kulishwa sehemu nyingine. Msiwe madarueshi, mke kanikimbia, mke kanisaliti, mke anaomba talaka. Hivi mwanamke anaombaje talaka kwa mfano? Unajua mwanamke akiomba talaka kakuchoka, kile alichojia hakioni. Ukimuona mwanamke anakwambia niache, umechemka brother, umechemka. Yaani mapenzi hayahitaji ubavu, yaani ni timing tu, na wala hayahitaji shahada. Gari moja imeandikwa kungwi, anasema shekhe kamuoa kungwi na ndoa imevunjika. Umeelewa? Shekhe kamuoa kungwi na ndoa mambo mengine. Alikuwepo zamani shekhe mmoja anatoa sana nasaha za ndoa, afu yeye hajaoa. Jamani, ndoa. Siku anaoa akaambiwa, shekhe nyamaza, sisi tunakupa nasaha, wewe huijui ndoa, wewe huijui ndoa. Hizi njaa zinaitwa LCC. Andika LCC, LCC. Kirefu chake Love Care Concern. Wewe Mwingereza andika hiyo, Love Care Concern. Mwambie mumeo akulishe. Hizi ndo njaa zako. Njaa ya mwanzo inaitwa true love. Inaitwa true love, mapenzi ya kweli. Mwanamke njaa yake ya mwanzo ni mapenzi ya kweli. Ukimuuliza mtu malhub, unampenda mkeo, unampendaje? Sawa jamanini, unampenda mkeo, unampendaje? Watu wengi hatujui kupenda. Utasikia mimi nampenda mke wangu, nakuja kazini kwa ajili yake, hilo ndio la mwanzo. Namlisha, namvisha, namgharamikia, na watoto wangu nasomesha. Umeelewa vizuri? Hiyo ni sehemu ya upendo, lakini bado si upendo hakika. Kuhudumikia na kupenda ni vitu viwili tofauti. Narudia jamanini, najua Mzee Isa, Sheikh Fadhil, Sheikh Haji na wengine wamekuja kazini kwa sababu ya wenza wao, lakini hii ukihesabu ni sehemu ya upendo, umefeli. Si umekuja umtafutie riziki, sio? Ili akale. Kipi hajawahi kula kabla hujamuoa? Ili ukamvalishe. Kipi hajawahi kuvaa? Sasa tofauti yake ni nini wewe na baba yake? Kwa hiyo yale maneno mimi nakulisha na kuvisha uwe na heshima, wewe umefeli. Hujamjua mwanamke. Hawa wanawake kuna kitu wanakitafuta wamekikosa. Wanasema zamani alikuwepo mama wa miaka kama 63 Kenya, mama huyo, alafu akaolewa na kijana wa miaka 22, 23. Halafu huyo mama ana watoto wake wana pesa, wanaishi nje.
Ni mjane, mume wake kamwachia pesa, kamwachia kampuni, na yeye anafanya kazi kwenye mashirika na usafiri wake. Mama mtu mzima akaja kuolewa na kijana mdogo, ambapo yule kijana hata mtoto wake wa mwisho si umri wake, si umri wake. Sasa kupitia jambo hili, wale watoto swali la mwanzo walimuuliza mama yao, umetukosea sana mama, pesa unazo na sisi kila mwezi tunakukumbuka, mpaka unaolewa na kijana mdogo, unatafuta nini? Umekosa nini? Wao wanajua wamekosa mahitaji. Unaona watu wanavyotafsiri upendo. Yule mama akasema, mimi nimekosa mtu wa kunipenda. Sijakosa pesa mimi, pesa si kila kitu. Sijakosa maisha, nimekosa mtu wa kunipenda. Mimi nataka nimpate mtu ambaye nikirudi kazini nione mtu anayenifokea na ananiambia umechelewa wapi saa hizi, mbona unaleta hizo, mbona unazingua. Nataka nimpate mtu ambaye hivyo. Sasa mwisho nimeangaza angaza macho nikapata kaka baba kenu kadogo. Mukape shikamoo, mkaheshimu. Tunaweza kumuita baba, wewe naam. Upendo. Sasa wanaume wengi wanahisi kuhudumia ndio kupenda. Kwa hiyo mke unaweza ukawa unampa kila kitu, lakini bado akadai humpendi. Umeelewa vizuri? Watoto unaweza ukawa wakienda shule wanaenda na gari, wanasoma mashule makubwa, lakini bado wakaamini wasema baba hatupendi. Sasa mwisho unasema nitoe roho yangu na mtaona mnanipenda. Sasa nakufundisha leo upendo. Upendo una mali ghafi zake, una mbegu zake. Mbegu ya mwanzo ya upendo kwa mwanamke inaitwa ifrighil waqti ma'aha. Ifrighil waqti, tafrighil waqti, faragha. Mbegu ya mwanzo kuotesha upendo, umeelewa jamani? Ni kumpa muda, ni kumpa time, ni kumpa wakati. Na hii ina maana muhimu sana. Wababa wengi hawana muda na wake zao. Anatoka 12 asubuhi, anarudi saa 4 za usiku. Na hiyo saa 4 akirudi haijambo, anatafuta laptop yake ilipo, anaingia Facebook, anaingia WhatsApp groups. Group moja lina message 1000, utazijibu saa ngapi? Au akitoka hapo anakwenda maskani, bado hampi muda mke wake. Mwanamke lazima apewe muda. Wanasema hivi, mwanamume kwa siku anaongea maneno machache sana, maneno 6,000 kashamaliza. Lakini mwanamke kwa siku anaongea maneno 20,000. Na katika maneno 20,000 ndani yake hutokuta point. Utakuta umbea, utakupata mipasho, utakuta magomvi kidogo, hakuna ya point. Ila wanaume wengi hawapendi porojo, wanahitaji point. Mweleze point. Ila wanasema mwanaume bora iko mara hizi. Mwanaume bora wa kwanza ni yule anayetoa muda kusikiliza porojo za mke wake, kwa sababu usipotoa muda kusikiliza porojo zake, wenzio watatoa muda kusikiliza porojo zake, hata iwe ndani ya daladala, hata iwe kazini. Kuna baadhi ya wanawake pengine hapa kazini anaongea na watu, lakini nyumbani hana kuongea naye, japo mume yupo. Mwanaume wa mwanzo bora anayetoa muda kusikiza porojo. Mwanaume wa pili bora ni yule anayetawaliwa na mke wake. Mungu atujalie tutawaliwe na wake zetu. Semeni amini.
Amin.
Mwanaume Mwanamke alivyo anataka umpe time, lakini time yenyewe inatakiwa umpe time muhimu. Wanawake wengi wanapata muda, lakini muda wa makombo. Ushafunga kazi, hapa hakuna lako jambo, ni kwenda kulala, na ukifika unakoromwa kama jenereta. Ndo time anaopata mwanamke. Kama mkiongea kidogo basi ni asubuhi, hana time. Mwanamke alivyo tabia yake, anatakiwa mambo haya mawili, ndo njaa yake. Anatakiwa kuongea sana na kusikilizwa sana. Haya maumbile ya mwanamke. Wanaume wakifanya tendo la ndoa, mambo yanayowatoka wanatoa sumu mwilini, akili zao zinakuwa salama. Lakini wanawake hawatoi sumu kwa njia hiyo, ila mwanamke anatoa sumu kwa kuongea sana. Narudi upande wenu, naona hapa mtafurahi. Mwanamke anayeongea wingi wa point, yani mwanamke anaongea pointi nyingi, huyu ni mpungufu wa akili, sawa eh? Lakini mwanamke mwenye maneno mengi, ongea sana, yuko smart sana, kila anachoongea ye point. Yes, mume wangu tujenge, tufanye, yani yeye ni waishu tu, yani anaongea point, wanasema huyu ni mpungufu wa akili. Lakini yule ambaye anaongea hili lipo, hili halipo, anaongea mengine si yake, huyu ndo ana uzima wa afya. Sasa ukirudi nyumbani unakuta umechoka, mke wako anaanza kukufungulia jarada hata alieleweki. Leo mtaani baba fulani kapita mtu mmoja akataka kumpiga mwenzie mtama, wala mara bodaboda wakakimbiza, hata umuelewi, yani wewe ndo umechoka hivyo. Mara nyingine anakuhadisia story ulimhadisiaga wewe zamani, kisha sahau. Basi unaambiwa mashehe wanasema huyu Nabii Allah Ayubu alivyoumwa. Sasa unajua ile akili inakwenda, saa nyingine anashtuka, lakini si umenihadisia wewe, pia wewe tuendelee tu mama, wewe endelea tu. Basi vile anavyozungumza hutoa sumu katika mwili wake. Lakini mwanamke ambaye hapati mtu wa kuongea naye, wanasema hata mzunguko wake wa kina mama unakwenda hovyo, na pia anakuwa na tabia ya kisirani na hasira. Anaweza akamjibu mtu lolote, akawa tu ana vurugu, haeleweki kwenye ndoa kwa sababu hukumpa time. Kwa hiyo kukaa na mwanamke ukampa muda, ukamshika mkono mke wako, mnatoka mnakwenda posta, mnakwenda kidogo auti, kisha mwanamke aulizwe, we Bi Hadija, huyo kaka ni nani? Huyu si ndio baba fulani bwana? Anafurahi kweli mwanamke. Ndio maana wanasema watu wa elimu ya mahusiano, unapotembea na mkeo, sio tangulia na kuja, sio ngoja kwanza mimi niende, mshike mkono, mshike mkono popote, asijua ni mkeo ni nani. Hii ni alama ya mahaba. Yaani mahaba kwa mwanaume ni mambo manane. Pointi yangu sijaisahau. Jambo la mwanzo kabisa ni kumtumia text message tamtamu mkeo nyakati mbili per day, kila siku. Akiwa kitandani pale, kabla hajatoka kitandani, msukumie message nzuri. Lakini pia akiingia kulala, kabla usingizi haujamshika, msukumie message nzuri, message tamu ambayo akiitizama utakuta anacheka, baba fulani naye jamani, Mara anaibusu ile message anafurahi mwanamke. Sio unamtumia message, we mtoto we cha mtu mavi nakuambia. Sasa ndo message gani hizo? Mpe message. Hilo la kwanza. La pili, kumbatizi za ghafla bila kumwandaa. La tatu, kumbebea zawadi. La nne, kila siku ukae naye kikao japo dakika kadhaa, muongelee mahusiano yenu, wala si lawama. Hii ni ishu ya mahusiano. Sasa jambo la mwanzo, mwanamke anataka kupewa time.
Kila mmoja na hii ni ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa time kwa Saida Aisha, wakawa wanakoga bafuni mpaka wanamwagiana maji. Leo sisi mtu haogi na mkewe, hata kama ni vyumba vya nini, ni vyoo vya kupanga hivyo hivyo, kwani kuna shida gani? Si mmepanga bwana, wacha watu wengine waoge afu na sisi twende. Kifika mnamwagiana maji, mnaoga. Umeona maneno hayo? Nyi mlioga siku ya kuoana tu, siku ya harusi. Haya yaendelee haya. Alafu utani, mzaha unazalisha mapenzi. Usiwe serious. Yaani kuna mtu akiingia ndani ya nyumba yake anakuwa kama askari mwanajeshi. Hapa kazini anacheka. Yaani nikwambieni kifupi, ndoa na mtu kisirani haiwezekani. Yaani ukiwa kisirani ndani ya ndoa umekwenda na maji. Lazima uwe comedian. Mtume sallallahu alayhi wasallam saa nyingine alikuwa anakimbizana uwanjani na Saida Aisha. Mtume alikuwa akikaa wake zake wanamvutavuta ndevu, mwenye kumshika sikio. Ni mtume kwenu lakini mume wetu. Umeelewa sawa eh? Namna kama hiyo. Kwa hiyo jambo la mwanzo, kila mtu ampe mke wake time. Jambo la pili, pengine tutaishia hilo, linaitwa care. Kumkea mwanamke, kumjali. Mke wako ni amana yako, ana haki nyingi kwako. Mwanamke akijua humjali anakuwa adui. Mwanamke akijua unamjali, na kumjali mwanamke, cha mwanzo maneno yasiyojeruhi, maneno mazuri. Maneno mazuri. Usimwataki sana. Unajua wanawake wana udhaifu. Miongoni mwa udhaifu wao, wana siku zao hawa, kinyume chake siku nyingine si zao. Mwanaume yeye siku zote nzake, sawa eh? Mwanamke akiwa katika siku zake anakuwa na mapungufu, anakuwa kisirani, anakuwa hovyo, anakosea kwa maksudi, hayuko nomo, anakuwa na homa, mwili unakuwa una joto, maksirani. Mpe udhuru. Wewe Mungu aliokupa uko nomo, siku zote ni zako, siku zote ni zako. Mapenzi yanategemea feeling, yanategemea hormone ziende na feeling. Sasa mwanamke feeling zake na hormone zipo karibu, akijifeel bad, akijisikia vibaya kidogo tu, hormones zake ile urush up switch zote zinakuwa off, hana hisia yoyote. Akitetereka kidogo tu, hana hisia yoyote, anakuwa mtu mwingine. Waweza ukamshika, niache, sitaki bwana, baba fulani, mimi sitaki ukorofi wako. Sasa kushika mimi mkorofi, sasa na wewe sio nitakushika mimi ndo mume wako. Unatafuta njia nyingine, namletea zawadi, namletea maembe, unamuimbia, unampa maneno mazuri. Kumkea mwanamke, kumjali mwanamke, miongoni mwayo kumpendezesha. Ukiwaona wanawake wengi wamependeza, ukiona wanawake wengi wana masimu makubwa, matablet, ukiona wamependeza, wamejipendezesha, hawajapendezeshwa. Mwanamke ukimletea kijiguo kidogo tu, pengine ni kile kijiguo cha matiti yao kile tu, ukaambia mke wangu, nimeona hapo Buguruni 500 tu, umemletea. Usione jambo dogo lile, kile kitapigwa picha, kitapelekwa mpaka kwa dada zake wote. Umeiona hiyo? Kaniletea mme wangu hiyo. Embu hizo nywele umesukia wapi? Shilingi 50,000 kusuka, dada anajua kusuka. Haya, hiyo hela umeipata wapi? Mme wangu kanipa hela ya kusuka. Anajisikiaje mwanamke? Mwanamke hupangi naye, anakuta tu anapigiwa simu na mama yake mzazi, mwambie huyo baba Mungu amuongezee. Kwani mama kumetokea nini? Si jana katutumia hela 200,000 bwana. Ha! Angalia atakavyokupenda, ndio kumjali. Mume wangu, yani mimi hata unifanyi chochote, mimi nakupenda. Kwa nini mke wangu? Umemtumia mama pesa hata hujaniambia, afu wewe mambo yako. Anapenda.
Lakini mwanamume kamchukua mwanamke utafikiri kauziwa, mwaka mzima hana mawasiliano na wazee wa mke. Yaani mfano ukioa, si una wazazi wawili na mwenzio ana wazazi wawili, ina maana umekuwa na baba wawili, umekuwa na mama wawili. Wale ukiwajali, mwanamke kuna vitu viwili ukivijali, ukijali watoto wake, ukijali wazazi wake, huyu umemvuruga. Yaani huyu umemroga, yaani kwako anakufa anaoza. Sio akija mimi sipendi pendi ndugu zako waondoke hapa bwana, mimi sipendi kabisa. Mpaka mkwe anasema mbona hatupigii simu au tumemkosea? Lazima unyanyue simu, wazee wangu mnaendeleaje huko tena, mashemeji na manini. Mwanamke anapenda sana kitendo hichi. Hii ni sehemu ya kumjali sana mwanamke. Lazima umjali mwanamke kwa kumpa maneno mazuri. Miongoni mwa sehemu ya kumjali, hata awe mtu mzima, kumdekeza. Yaani wanawake wanapenda kudekezwa. Umguse kidogo tu, vipi? Mbona joto limepanda? We una homa we. Kwani ufikiri atakwambia siumwi? Sijisikii vizuri na homa. Ba pole, wewe nikakuletea dawa. Kunywa hizi dawa. Afu nenda zako kazini. Baadaye nyanyua simu yako, halo mama fulani, umekunywa hizo dawa? Umekunywa? Basi naomba unywe hizo dawa, na kama haunywi nakuja sasa hivi. Sasa hivi kuja. Sawa eh? Huku ni kumjali mwanamke. Sheikh Othman yuko bize, yuko bize lakini anajitahidi. Juzi mmemtuma mtu Marcela kuleta dawa za mmoja kati ya hali zangu. Leo sijampigia simu, nimeenda kumuuliza chini kule Mauzaifa, umekunywa dawa zile? Nieleze. Lakini mwingine shekhe ananiambia, maana Sheikh Osman hana mke mmoja, amemletea huko nje mtu wa kumsuka. Sheikh anambia bwana, kuna mtu tumuingize ili akamsuke mtu. Ndio kumjali mwanamke. Yaani mwanamke vitu vidogo vidogo sana. Wanawake wanapenda kudeka, lakini wa kumdekeza yuko wapi? Huyo mwanaume wa kumdekeza mke yuko wapi? Hata anaumwa kweli, mke wangu amka unywe uji, kula hizi chipsi. Ah, mme wangu mimi naona siwezi. Yaani anamuuliza mara mbili, utaweza kuzila uwezi? Siwezi. Anaona bora nipige mwenyewe, naona utoweza. Umeona? Mlishe. La tatu la mwisho na muda wetu, dakika 11 zilizobaki. La tatu ni kumkea, ni kumsecurity. Jambo la tatu ni kumpa ulinzi mwanamke. Mwanamke akilindwa anafurahi. Mwanamke akilindwa anapenda. Mwanamke anapenda ukirudi nyumbani unaonekana ukali wako. Dadangu, tuheshimiane. Unafunguaje kabati la wifi yako bila amri yake, bila nidhamu yake? Mmoja hapa nilikuwa nikimsema, simtaji jina japo ni mwanangu. Sasa kule chini mke wangu asema kakata hivi kaniachia kaondoka. Nikamwambia we vipi? Na faini leo nakupiga sasa. Sasa ile kumridhisha, nikawaambia watu hawa watatu waende wote kule, wenyewe mashahidi. Nendeni, yale mradi hivyo. Huko ndo kumkea mwanamke. Ufikiri mwanamke ataka pesa zako. Yaani ukiwaza hilo umeumia. Kwanza nikwambie, mwanamke anayekupenda yuko tensheni, yuko makini sana na time yako kwake. Anahitaji muda wako, hahitaji kitu chako. Mwanamke asiyokupenda yuko makini na pesa yako tu. Ukirudi nyumbani mpunga umeingia, pesa ipo, shangwe, mapenzi moto moto. Ukija huna kitu, kanuna. Umeelewa vizuri? Lakini mwanamke anayekupenda, ah, mke wangu hali yangu mbaya, sijui leo nikaingie wapi, sijui nikaanze wapi. Anayekupenda, Basi kama hakuna kitu mume wangu, ingia ndani tulale. Tutakula nini wewe? Amna, tutakula tu mume wangu, si hicho cha jana tutapasha. Anataka kuandamana na wewe. Mwanamke asiyokupenda, nenda bwana kakope kanyang'anye, usiporudi na 600,000 hapa usirudi. Utaka si tutakula nini? Tutaka tuadhirike sisi hapa. Hakumisi. Lakini mwanamke anayekupenda, yani kadri tunavyozidi kuwa maskini mapenzi ndio yanavyozidi kuwa hai. Yani kuna baadhi ya watu wanasema da, mimi nikipata pesa tutakuwa na furaha na mke wangu. Wakianza kuzipata hizo pesa ndo wanaachana. Mapenzi yanahitaji pesa. Mapenzi yanahitaji swaga zako, unajiweka sehemu gani. Kwa hiyo ukirudi ukamwambia hili kabati langu kwa ajili ya mke wangu, mheshimuni mke wangu, msimdharau mke wangu, mtetee mke wako. Yuko mtu mmoja alikuwa na mke wake, yule mke anafanya kazi alfajiri, anatoka alfajiri na sehemu anayopita kuna vibaka. Mume kalala ndani, yeye anaamka asubuhi anakwenda sehemu anayopita kuna vibaka. Siku hiyo bwana, wale vibaka wakamtoa mbio yule mwanamke, wataka kumkaba mbio mbio mbio, wakamkimbiza. Akapita nyuma ya kituo cha daladala akajificha hivi, wakapita hawajampata na mapanga. Basi hivi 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 akapata kichochoro chingine, yu karudi nyumbani, bado hakuja pambazuka. Baba fulani, baba fulani, ambia vipi, mbona umerudi? Yaani leo almanusra waniue na mapanga, sufuria yenyewe nimeacha huko, nimekimbia. Sasa natakiwa kazini niende. Angalia mwanaume alivyokosa kumpa ulinzi mke wake. Sasa mimi baba fulani ndio nataka niende kazini, ambia uwe makini, watakuua kweli. Tena uwe na mie mbio, nenda bwana. Yaani hamna nikupeleke, wewe jitahidi lakini uwe makini. Mpaka mmoja akamuuliza, mume wangu, hivi ukiwekewa hapa $100, mtu akakwambia akupe $100 alafu unichape mimi kibao, utafanya nini? Utachukua $100 unipige kibao au utaacha? Asema kwa usawa huu aweke $100 hapa na kutandika kibao cha maana, na akiongeza 200 na kutandika we babako na mamako kibao cha maana. Nitaachaje pesa kama hiyo? Mwanamke hujamkea, hujampa ulinzi. Mwanamke anataka kuona unataka kupigana na mtu kwa sababu yake. Mwanamke anapenda kuonewa wivu, lakini ule wivu usipitilize. Mimi nimekutana na mwanamke mmoja wa Kizanzibari analalamikia, tunazo dakika 6. Mwanamke wa Kizanzibari ananiambia, Sheikh, mimi nimedai talaka na ninataka kuachwa. Nikamwambia, kwa nini unaachwa? Ambia mume huyu, mume gani? Mume wangu nimenunua simu ya 800,000, hana uwezo nayo. Nimeletewa zawadi nje na kakaangu yuko Dubai. Kesho naingia na mtandio, kesho na baibui, hata aniulizi umetoa wapi. Umeona maneno haya? Haniulizi. Sasa mwanaume huyu anipendi. Na ni kweli, mwanaume anayekupenda lazima korokoro ziwepo. Alafu mimi sikuelewi, naona na yule Musa mnaongea ongea sana. Mimi sipendi ujue huyo anakupenda. Lakini ukiona tu baa fulani leo nitaka niende Kariakoo, wewe nenda tu, hakuna wasiwasi. Angalia usije ukagongwa na gari, haangalii kugongwa na vingine. Uwe makini tu, usawa huu maisha ya Sheikh Musa. Kwa hiyo mwanamke anayekupenda anakuwa mume anayempenda mke wake anatakiwa awe na wivu. Lazima wivu upatikane katika mahusiano. Hao wanawake ni watu wazuri sana. Ukijitahidi kumpenda mkeo na natija yake itakayopatikana, ukimpenda kisawasawa mkeo, kwanza yeye kila siku mapenzi yanazidi, naye anakulinda, hataki usemwe na mtu yoyote vibaya.
Alafu ukimpenda mkeo, kwa sababu wanawake zile nyoyo zao zinabariki, mara nyingine anaweza akatoa machozi. Akitoa yale machozi yake pia ni baraka kwako, yale ya furaha. Angalia juzi hapa, sio juzi, jana nilikuwa hapa kwa mke wangu Mama Shuremu. Basi sijui kulitokea kitu gani, nafikiri nilisema hebu jamani, nimuita kijana wangu mmoja mkubwa Shuremu, nikamwambia hebu njoo unikune hapa baba. Sasa unajua mambo ya watoto, anaangalia TV. Basi mama yake alikuwa mkali, wewe hujui huyu ni babako, ndio maana utakuwa hujui masomo hivyo hivyo. Umeona maneno hayo? Utakuwa hujui masomo, wewe unaitwa, utaka akuite mara mbili, mama sijasikia vizuri, utaka usikieje? Basi mtoto yule anakuja kunikuna, acha anamkuna mwenyewe mme wangu. Unaona vitu hivi, umeona vitu. Basi ukikuna unasikilizia, basi na wewe mwache mtoto bwana, mwache mtoto bwana. Da. Raha si raha. Haya, wewe unakunwa. Umeelewa vizuri? Hakuna kwamba tushakuwa watu wazima, hiyo habari hakuna. Hakuna hiyo habari. Kwa hiyo mapenzi ni huku na huku. Ukimtriti vizuri mkeo, ukijiongeza ukajiongeza, yani ni mpango wa ulimi na vitendo. Miongoni mwa vitu vinavyofungua moyo sasa hivi, ukirudi hapa, si umepata 10,000 yako pengine, usiende mpaka nyumbani. Sio akili yako kila siku nunua unga, nunua kachumbali, nunua japo ua zuri, nunua japo peremende tu ya shilingi 10. Usirudi bila zawadi. Maneno mazuri. Maana mwingine hela hana, hata maneno mazuri hana. Hata maneno mazuri hana. La kufungia maneno sasa. Nafunga maneno na sirudi tena. Leo tukirudi nyumbani wa baba, tufanyeni mambo manne. Jambo la kwanza kabisa, ukifika nyumbani, anza wewe na salamu. Assalamu alaikum. Usiwe na gubu. Unaingia mapema na kisirani. Haya, hamsalimii wakubwa, we mkubwa we. We mkubwa. Hamsalimii umwe. Mtume alikuwa akisalimia mpaka watoto wadogo. Wewe ukiingia la mwanzo, hata kama mlikuwa mna ugomvi, salamu alaikum mke wangu, muite mke wangu. Hata kama amenuna ataitikia chini chini, alaikum salam. Jambo la pili, ukishampa salamu mtizame, afu ukishatizama jitahidi kutabasamu. Usirudi kwamba sasa aje kutoa makoti, nimechoka. Wewe unioni nilivyochoka bwana. Yeye hakuja ili uchoke kwa sababu ya kumtafutia, yeye kafuata furaha. Kwa hiyo ukirudi cha mwanzo baada ya salamu, kitu cha pili na kuchoka kwako, ficha zile ghumumu, anza kutabasamu. Wanasema kutabasamu ni uchawi wa halali. Yaani ukimtabasamia mtu automatically naye anaanza kutabasamu bila kujua kwa nini mnatabasamu. Kwa hivyo asalamu alaykum fulani, utasikia hey, alaykum salam, ndio umerudi saa hizi, sio? Wa alaykum. Yuko wapi? Kapita kaenda chooni huko kuoga. Vipi bani? Taongea baadaye. Kisha kaa kwa TV yake, baba mwenye nyumba kesha arudi. Wewe si polisi wewe. Hilo. Jambo la tatu, baada ya kutabasamu, mpe mkono. Hii kupeana mkono inaondosha kifundo. Mtu yeyote hata kama mmegombana, ishara ya kupeana mikono kuondosha kifundo. Mpatie kumbatizi. Kabla ya kumbatizi, sorry, mpatie zawadi. Mke wangu funga macho. Na hapa wanasema unaweza ukatanguliza kumbatizi, kwa sababu kumbatizi kwa mwanamke linampa utulivu na vitamini katika mwili wake. Waweza ukamhagi kwa mbele mbele au ukamkumbatia mke wako kwa nyuma hivi. Ukimkumbatia anasikia raha sana. Utasikia, "Ish, bwana niache bwana, utanidondosha bwana. Sasa ile bwana bwana, angalia ni hiyo hiyo nini, 5,000 chukua hii.
Ya chai asubuhi, ayako hii. Asante. Umesikia? Asante ba fulani, anaenda kuiweka kabatini, nimepewa. Tena unamwambia nunua unachokitaka. Wallahi utakuwa umemweza. Ni vitu simple lakini ni vitu vikubwa. Halafu la mwisho sasa tufunge mazungumzo yetu. La mwisho, unaoga naye, mnakula kwa pamoja, halafu dakika mbili unamwambia tukae tuongee kidogo. Kaongee naye maneno haya, mwambie mke wangu, jicho linamuona alokuwa mbali, linamuona pia alokuwa karibu, lenyewe halijioni mpaka litumie kioo. Mimi binadamu, saa nyingine stress za kazini na kuwa mkorofi na kuwa mkali, na kuomba kitu cha umuhimu zaidi. Niambie mambo gani kutoka kwangu, nisikilizeni hapa. Mambo gani kutoka kwangu, tuanze na mabaya. Mambo gani kutoka kwangu, aibu zangu, mapungufu yangu, kero zangu huyapendi kutoka kwangu, naomba usinifiche, wewe ndio kioo changu. Niambie mke wangu, mdomo wangu mimi nasafisha vizuri? Jasho yangu unaipenda au inakukera? Vipi, unanionaje? Tabia zangu, maneno yangu, maneno gani nikisema we upendi hasa? Utasikia atafunguka. Hauna baya bwana, lakini hilo la lakini nalitaka. We tukigombana kidogo naambia kavipi, nenda kwenu nitakuacha, ili linanivunja moyo, ili la kurekebisha. La pili, we kidogo tu kila saa unaambia utanipiga. Umeona haya maneno. La tatu, kila ukija na kuona ba fulani umenuna tu sana, sema sijui kuna tatizo. Hili hapa unaandika zile point. Wallahi mke wangu, nilifanya hili kwa sababu ya hiki, nikajua na kukanya, kumbe na kuvuruga, sirudi tena. Tuje upande wa kumalizia, mazuri yangu makamilifu yangu ni yapi? Atakwambia baba fulani, bwana wewe mengi niambie, utasikia yani vile unavyotabasamu, vile unavyotabasamu, basi mi napenda mdomo wako unavyokwenda, yani ukitabasamu nasikia raha, hasa ukiniangalia ukitabasamu. Sasa ushaambiwa hilo, kila siku ongeza kwamba unajua hata wewe kuna kitu kwa mkeo ndo maana ulimuolea. Sawa, ufikiri wanawake nao hawapendi? Wanapenda. Mimi wakati namuoa mamake Shuraim, nakupeni mfano huo, darasa letu huru, wanaoangalia online tunajifunza, lakini tupo sehemu yetu ya kiofisi. Umenielewa vizuri? Wakati namuoa mama Shuraim, kwa sababu maneno yanafaa kusikilizwa na kila mtu. Mimi nilimpenda nikamuoa. Baada ya kumuoa nilimuuliza swali, nikamwambia sasa, nilivyokuja kwenu tu umekubali, wewe ulinipenda saa ngapi? Of course pia alikuwa mdogo sana, nimempita miaka mingi mimi mke wangu. Umenipenda saa ngapi? Maanake hukurudi nyuma, yani ulivyoguswa kana kwamba ulikuwa unasubiri. Ulinipenda saa ngapi? Unajua wanawake nao wanapenda. Akanambia wakati siku ile ulivyokuja chuoni kwetu, chuo kizima wanawake wote walikupenda. Wanawake nao wana mambo, kila mmoja sema jamani, kale kavurana mmekaona kale kakaka, mpaka watu wakatunga yule wangu na kuambia. Basi chuo kizima kikaa kinavuma. Tunaye dada yetu mmoja, ukisema na mimi nampenda, anakwambia nitakupiga sasa hivi. Basi watu wanapigana. Mimi nikasema mimi nilikuwa naomba Mungu hapa nitapata kweli, kumbe na mimi nagombaniwa, wanaume nao wanagombaniwa. Sasa na wewe, akasema fungua chukua pale kwa mashule. Na mimi nilikuwa ni miongoni mwa waliokupenda sana, mpaka siku moja na udogo wangu nikaomba Mungu, Mungu yule kaka yule, japo hajui maana ya kuolewa nini, angenioa angefly. Nashangaa siku unakuja nyumbani kwetu, nilivyoulizwa nikakubali. Sasa ulichopendea nini? Akasema alopendea siri yangu.
Sasa na wewe pia kuna mambo umeyaona. Sasa ukiyaona yale mambo kwa yule binti, kuna mwingine akampenda binti sauti yake, yani ukiongea naye madenda yanakutoka halo sauti. Kuna bwana mmoja anaitwa Yusufu, siku moja la ilaha illallah, tuko markazi, akawa amepagawa ataka kuoa mwanamke. Nikamwambia mwanamke gani? Mwanamke maskini alikuwa akisoma kwenye boarding za Kiislamu. Sasa wakawa anaongea hiyo sauti yake over malaika, halo ustaz, sijui nini ya Rabbi. Nikamwambia shekhe, mwanamke mzuri nimempata, nimepewa namba yake. Nikamwambia wewe umeshampenda, umesikia sauti. Alivyompigia kweli sauti inasuuza moyo. Siku ya kwenda kuona mchumba na mimi nilihusishwa, tuko vijana hapa Allahu akbar! Yani siku ya kwenda kuona huyo mchumba, yule bwana kwanza alibidi azirai kwanza haamini kabisa, ndo huyu. Anambia shehe, mwambie aondoke, mimi sioi. Nikamwambia vibaya hivyo, umeelewa? Sasa mfano umemwoa mwanamke kwa sababu ya sauti yake nzuri, naye unamwambia mimi napenda sauti yako, basi kila saa akiongea na wewe, kila saa akiongea na wewe, basi aiongeze kwamba mume wangu anapenda hichi. Sasa na wewe kuna baadhi ya mambo unayo. Ufikiri wanaume ni wabaya, ni wazuri. Mwingine ana mashavu mazuri, mwingine ana macho mazuri. Sasa ukiambia macho yako ni mazuri, basi na wewe unaenda unapiga wanja kidogo, afu unajifanya kama muangalie mke wangu, jambo bwana. Umeona? Anakwambia kifua chako. Sasa na wewe unamvalia vest, unapita pita unamkumbatia na kile kifua, mapenzi yanaongezeka. Jengine, mimi bwana nimekupenda ukisoma Qur'an au ukiongea kile Kiarabu chako kile au ukitengeremsha ile slang ya Kizungu, basi ujue huyu mtoto alikufa kwa Qur'an. Basi kila saa ukimwona unamkumbatia mke wako, A'udhu billahi minashaitani rajim. Msoma, msoma, endelea. Unatafuta ile aya ambayo unaipata vizuri, afu unagana unagani gani, utasikia